Na serikali ya Kenya Kwanza yasema imejitolea kuifanya Kenya kuwa mahala pa kuvutia uwekezaji. Rais William Ruto alisema serikali yake imeweka motisha ili kuvutia biashara za kigeni, ikijumuisha kuboresha kituo chake cha utoaji huduma zote kwa mpigo almaarufu One Stop Shop ili kuwarahisishia wawekezaji kufanya biashara nchini. Rais Ruto alizungumza Jumatatu wakati wa kongamano la kibiashara lililowaleta pamoja wawekezaji kutoka Uholanzi lililofanyika katika mji wa The Hague nchini Uholanzi. Aliwaambia wawekezaji hao kuwa serikali imetatua tatizo la ukiritimba katika marejesho ya ushuru wa ziada ya thamani, pia akitoa wito kwa wawekezaji wa kigeni kuingiza fedha zao katika mradi wa nyumba za bei nafuu, huduma za afya ya kinga, biashara ndogo na za kati kati ya uchumi bunifu.
On a personal note, we love your country very much.
The decision we have made is that any VAT tax returns that are due and verified, if they are not paid within 6 months by our Kenya Revenue Authority, you are free to deduct whatever amounts from your other tax liabilities. You can pay us minus what we owe you, so that becomes easy. Because we've seen that in some cases, some of the tax refunds have taken a year, sometimes 2 years. So we have taken the liberty from KRA to pay when they want. We have told them they must pay within 6 months. And if they don't pay, you're free to deduct from your other tax liabilities.